Wiki iliyopita. Tunaomba tusimame kidogo kwa takriban dakika moja tu, tumwombe kila mmoja kwa imani yake. Asante sana. Mungu ailaze roho ya Edson Mkisi mahali pema peponi. Sasa kama nilivyowaambia hapo awali, hasa ni tutazungumzia swala la ziara ya Mheshimiwa Rais Morocco na Saudi Arabia, ambayo ziara ilianza tarehe 8 hadi 11 katika nchi hizo mbili kwa mafanikio makubwa. Alishiriki kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika jukwaa la uwekezaji barani Afrika uliofanyika mjini Marrakesh. Jukwaa hilo lilianzishwa mwaka 2018 kwa lengo la kutafuta fedha za kufadhili miradi ya miundombinu yenye sifa za uwekezaji, kwa kizungu wanaita bankable projects, kwa kuhamasisha hasa sekta binafsi ziwe zinachangia. Jukwaa hili huwaleta pamoja wadau mbalimbali katika nyanja mbalimbali za uwekezaji, wafadhili, washauri wa masuala ya kifedha katika kuwekeza barani Afrika. Hii ni mahsusi kwa bara la Afrika ambapo nchi mbalimbali huwasilisha miradi yao kwa ajili ya kuinadi ili kupata ufadhili. Kwa hiyo unapokwenda unanadi nchi yako ili upate ufadhili. Kwa hiyo jitihada zako za kuinadi ndizo huleta na mafanikio pia. Pia kunakuwa na mikutano mingine ya vyumba vya mikutano wanaita boardroom sessions. Vile vile wanajadiliana miradi mbalimbali na kikubwa ni kunadi, unanadi miradi yako ili upate wafadhili, kwa sababu kunakuwa na wawekezaji wakubwa sana na mbalimbali na wafanyabiashara ambao wakiona kwamba wamehamasika wanawekeza. Ushiriki wa Tanzania ulikuwa katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni mikutano ambayo Rais Samia alishiriki. Mikutano mingine ilikuwa ngazi ya wataalam ambapo wajumbe kutoka wizara na taasisi mbalimbali ambao hapa tunao walishiriki. Kwa hiyo wao watatoa taarifa zaidi kutokana na maswali yenu. Mheshimiwa Rais alishiriki kwenye matukio matatu. La kwanza, ufunguzi wa jukwaa la uwekezaji la mwaka huu 2023, majadiliano kuhusu kuharakisha mageuzi ya kiuchumi barani Afrika na vile vile uwasilishaji wa miradi kwa wawekezaji, ndio ile nilosema boardroom sessions ya pembeni. Nitaeleza kwa kifupi tu sekta ambazo zilipewa kipaumbele katika jukwaa hilo. Hapo tunazungumzia Marrakesh, Morocco, ni sekta za viwanda, madini, nishati na usafirishaji, yani logistics, pamoja na utunzaji wa mazingira. Na miongoni mwa mafanikio hayo, Mheshimiwa Rais aliweza kuhutubia siku ya ufunguzi, na katika hotuba yake hasa alilenga na alielezea umuhimu wa mradi wa ujenzi wa reli kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Nadhani hili swala mnalijua kwa muda, na matawi ya Liganga na Mchuchuma yenye urefu wa kilomita 1000 ikiwa ni sehemu ya kuunadi mradi huo mkubwa. Kama nilivyosema awali, lengo ni kunadi miradi kupata fedha ili kuweza kuendeleza miradi hiyo. Huo mradi ambao nimeusema sasa hivi una lengo la kufungua ukanda wa kusini wenye madini mbalimbali ambayo ni makaa ya mawe kutoka Mchuchuma, chuma cha Liganga na saruji. Na pia mradi huu unaenda sambamba na uimarishaji wa bandari ya Mtwara, ujenzi wa kongani za viwanda na tanuru ya kuchenjua madini, yani smelter kwa Kiingereza. Mradi huu pia ni miongoni mwa miradi ya reli ya vipaumbele inayotekelezwa nchini na ni kati ya miradi ya ukanda wote wa kusini, yani Mtwara Development Corridor, inayolenga kujenga miundombinu ya kuunganisha nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika ambayo ni Tanzania, Malawi, Msumbiji na Zambia. Pamoja na manufaa hayo mengi, mradi huu utachagiza uchumi wa kusini na kutoa ajira vile vile kwa Tanzania wanaoishi nchi zinazozunguka. La pili ambalo lilipewa kipaumbele kikubwa ni Zanzibar, mradi wa Mangapwani Multipurpose Port, yani bandari ya Mangapwani Unguja hiyo, ambapo unahusu ujenzi wa bandari jumuishi ya kuhudumia meli za mizigo na makontena zenye uwezo wa kubeba uzito unaofikia tani 200,000. Mradi huu kwa awamu ya kwanza umekadiriwa kutumia dola za Kimarekani milioni 400 na utatekelezwa kwenye eneo la Mangapwani lililo kaskazini mwa eneo la bandari ya Malindi inayotumika hivi sasa, na waziri tunaye hapa kwa ufafanuzi zaidi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tayari imeshatenga eneo la hekta zaidi ya 900 kutekeleza mradi huo, na eneo hilo pia linajumuisha ujenzi wa bandari ya huduma za utengenezaji wa meli, ujenzi wa maeneo huru ya biashara yani free zone, ikiwemo miundombinu ya barabara, maji, umeme na majengo ya viwanda na maghala ya kuhifadhia bidhaa.
Kulingana na utabiri ambao tayari umeshafanywa, kiasi cha mizigo inayotarajiwa pamoja na hali ya mwenendo mzima wa maendeleo ya biashara ya usafirishaji mizigo, bandari hiyo itakuwa na uwezo wa kuhudumia meli zenye uwezo kubeba uzito wa tani 30,000 hadi 100,000. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio ambayo yamefanyika Marrakesh katika mkutano huo nchini Morocco. Tukienda sasa Saudia, Saudi Arabia, ambao ulikuwa mkutano wa Saudi Arabia na nchi za Afrika. Na hapo sasa vile vile ulifanyika mkutano huo Riyadh huko Saudi Arabia, na taasisi ya mfuko wa maendeleo ya Saudi Arabia imewekeza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 533 kwenye mataifa ya Afrika, ambapo na Tanzania nayo ni nchi mojawapo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishiriki katika mkutano huo na viongozi mbalimbali walishiriki katika mkutano mwingine wa Round Table ambapo pia makampuni mbalimbali yalishiriki. Miongoni mwa kampuni hayo kuna Almarai, yapo mengi lakini nitataja machache tu. Almarai ambayo ipo tayari kuja nchini na kuanzisha mradi wa uzalishaji majani kwa ajili ya kulisha mifugo. Itakumbuka kwamba kampuni hii tayari ilishaanza mazungumzo na wizara hiyo kwa ajili ya kuanzisha mradi huo. Waziri yupo hapa, anaweza akatufafanulia zaidi. Kampuni nyingine ambayo imeonyesha nia ni na kampuni ya Salik ambayo inaitwa Crown Agricultural ambayo nayo inalenga kuanzisha mradi wa kilimo cha majani ya kulisha mifugo, mradi wa kunenepesha ng'ombe na pia kuuzwa katika soko la Mashariki ya Kati. Jengine ambalo Tanzania ilipoenda imegundua Somalia wanafaidika sana kwa kupeleka nyama ya mbuzi takriban 500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo Tanzania imeona fursa nayo inaweza ikapenya katika hilo. Fursa nyingine ambazo ziliwasilishwa na ujumbe wa Tanzania uliongozwa na Rais Samia ni uwekezaji katika biashara ya maziwa, uwekezaji katika biashara ya ufugaji samaki, vile vile uwekezaji katika sekta ya madini, kilimo, mahoteli, viwanda na tehama pia. Na katika ziara hiyo hapo Saudia kuna mambo mawili labda niyataje muhimu, hati za makubaliano. Kuna moja wameshatia nchi hizo mbili hati za makubaliano shatia saini, soko la ajira za wafanyakazi na wafanyakazi wa ndani. Vile vile kwenye nishati, Tanzania imefanikiwa kupata mkopo wa bilioni za Kitanzania 32 kwa ajili ya umeme huko Benako Kiaka, na washatia saini makubaliano hayo. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mradi huo kutasaidia sasa Tanzania haito lazimika tena kununua umeme nchi jirani. Na pia kuna ahadi ya kushiriki kuwekeza fedha katika mradi wa kielelezo wa SGR. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio mambo ambayo yamefanyika katika nchi hizo mbili. Sasa ni fursa ya nyinyi waandishi wa habari kuuliza maswali. Naomba tafadhali yoyote ambaye anataka kuuliza swali anyoshe mkono aletewe mic. Karibuni sana. Waandishi wa habari, zamu yenu sasa. Kuna mkono hapo mbele, tafadhali.
Asante. Naitwa John Bukuku. Nashukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo umetoa na kazi ambayo Rais amekuwa akiendelea kuifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Lakini nilikuwa na swali moja kutokana na hati ya makubaliano ambayo imesainiwa kati ya Tanzania na Saudi Arabia kuhusiana na kupeleka wafanyakazi wa ndani pamoja na historia inaonyesha kumekuwa na visa vingi vya wafanyakazi wa ndani au ambao si wa ndani, sijui labda wanapata manyanyaso makubwa wakiwa katika nchi hizo za Mashariki ya Kati. Sasa kama serikali inataka watu wake wakafanya kazi huko, wakipata nafasi wafanye kazi huko, je, imeandaa utaratibu gani wa ulinzi kwa wafanyakazi hao ili wasipate tena madhara ambayo yamekuwa yanapitia katika kipindi chote ambacho kimepita, hasa kupitia balozi zetu? Asante.
Asante sana. Swali la msingi. Naomba taje jina na chombo tafadhali.
Mimi naitwa Suleiman Msuya, niko Raia Mwema. Swali la kwanza mimi nataka kwenda kwa Waziri wa Kilimo. Tusaidie ufafanuzi hapa anavyosema kwamba wanaenda wa mifugo, sorry. Waziri wa mifugo kwamba kuja wawekezaji wa uzalishaji wa nyasi au chakula cha mifugo.
Hili linachukua muda gani, na ni kwamba Tanzania hatuna hao wataalamu wa kutuwezesha kufanya hii kitu au tutashirikiana nao kivipi? Lakini swali la pili nilikuwa nataka kufahamu bandari ya Mangapwani ukamilifu wake utawezesha kupata ajira kiasi gani na itaweza kuchangia katika uchumi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kiwango gani, na itakamilika baada ya muda gani? Swali la tatu ni kuhusiana na reli ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay. Kama itampendeza atakayejibu atueleze kwa nini kwanza imechukua muda mrefu hili kutokutekelezeka. Lakini nataka kufahamu mradi huu mpaka kukamilika kwake utagharimu kiasi gani cha fedha, na katika hayo makubaliano mliojadiliana huko mmefikia hatua gani kama katika kwenda kwenye utekelezaji?
Asante sana Suleiman. Swali jingine, bibie hapa amenyosha mkono. Jina na chombo tafadhali. Naomba tumwashie mic.
Tayari. Naitwa Amina Juma, natokea Shirika la Utangazaji Zanzibar, ZBC. Nilikuwa nataka kufahamu kuhusu uwekezaji wa bandari ya Mangapwani. Tumefahamishwa kwamba bandari hii itakuwa ni bandari jumuishi. Sasa haya makubaliano ambayo yamefikiwa yatahusisha vipengele vyote kama huo ujenzi wa bandari ya mizigo na vipengele vingine, ama utafanyika kwa awamu? Asante.
Asante. Nyuma kabisa naona kuna mkono. Na kuna mwingine hapo, sio? Nyuma kabisa.
Asante sana. Mi naitwa Frederick Nwaka kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Nina swali moja ambalo ni nalielekeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Miezi kadhaa iliyopita nilimwona Waziri wa Mifugo akitiliana saini hati za makubaliano na serikali ya Misri kwa ajili ya kuwezesha Tanzania kusafirisha nyama kuelekea katika taifa hilo la kaskazini mwa Afrika. Sasa haya makubaliano mapya ambayo sasa yametiwa saini kutokana na ziara hii ya Rais Samia kule nchini Saudi Arabia, Wizara ya Mifugo imejipangaje kuona kwamba inaongeza kiwango cha uzalishaji wa mazao haya ya mifugo ambayo yatakuwa yakisafirishwa, ama Tanzania inataka kutumia fursa hii kufanya biashara nje na mataifa haya ya Mashariki ya Kati na pia vile vile kaskazini mwa Afrika? Asante.
Asante Fred. Mkono Monyo hapo.
Asante sana. Mimi naitwa Godfrey Monyo, natoka ITV. Mimi niko na mambo mawili. Tunaona kwamba inafanyika mikakati kuona kwamba wafanyakazi wanatoka hapa kwenda Saudi Arabia. Hatuwezi pia tukafanya vice versa, kwa sababu hata sisi tunahitaji pia kuwa na wafanyakazi wa ndani. Labda hilo mmejaribu kuliangalia kwamba na wao waje huku kuja kufanya hizi kazi huku. Lakini pia niko na swala pili. Sio swali ni search, ni kama maoni. Tunaona serikali inafanya jitihada nyingi kuona kwamba mikataba inasainiwa, reli zinajengwa, lakini watu wana kiu kuona hizi reli zinafanya kazi. Tunajua tuna Dar Moro, tumekwama wapi? Mbona hatuendi? Watu wanataka kujua. Asante.
Asante sana. Dada pale, naomba ujitambulishe na chombo.
Asante. Mimi naitwa Josephine Maxime, natokea Channel 10. Swali langu ni kwa Waziri wa Mifugo. Tumeona kwamba hivi sasa kuna biashara ya mbuzi huko Somalia. Tuangalie hali ya status ya mifugo yetu, ubora wake. Je, unalingana na mahitaji ya soko kama tukifanikiwa kupeleka huko Somalia? Asante.
Asante sana. Naona maswali yajibiwe kwanza, halafu tutaendelea. Waziri Ulega, sijui ndio utaanza.
Ndugu mkurugenzi wa mawasiliano, Ikulu Dada Zuhura, Mheshimiwa Waziri Dr. Saada Mkuya, Mheshimiwa Naibu Waziri Chande, Mheshimiwa Balozi Kilima, Mkurugenzi wa TRC Ndugu Kadogosa na Mkurugenzi wa TIC Ndugu Mnali, Mheshimiwa Balozi mlioko hapa, viongozi mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii, na pili, naomba nichukue fursa hii mbele ya hadhara nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kunipa fursa na mimi kuweza kushiriki katika ziara yake ya kimkakati ya nchini Saudia katika Saudi Africa Summit iliyofanyika hapa karibuni kama ilivyoelezwa na mkurugenzi wetu wa mawasiliano ndugu Zuhura Yunus. Kwa hakika nimejifunza mambo makubwa na nimeona kazi kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kwa ajili ya nchi yetu. Na kabla sijaanza kujibu maswali haya, ninaomba kwa heshima kubwa na taadhima, ndugu waandishi wa habari, muweke wazi ya kuwa kwamba hizi ziara anazozifanya Mheshimiwa Rais zina tija kubwa sana. Baadhi ya watu wanaweza kuwa hawajui na wanaweza kuwa wanabeza na wakati mwingine wakihisi kama mtu anatembea tu. Nataka niwahakikishieni kwanza, anapokwenda huko hana muda wa kupumzika, hapati nafasi, anatumia, ukimtazama kwa umri wake, ukamtazama na jinsia yake, sisi tunafahamu wote mama zetu namna walivyo kule majumbani. Kwa hakika anachokifanya ni kikubwa sana na anatoa kwa ajili ya taifa letu. Hili ni muhimu, mufanye kila mbinu zenu za kimaarifa ya kalamu zenu na nyingine zote, waelewe wa Tanzania. Na dunia haina mpango wa kujifungia. Leo tunashuhudia rais wa China, taifa kubwa kabisa duniani, amefunga safari, amefanya ziara ya kwenda nchini Marekani. Katika hali ya kawaida tusingetaraji kuliona jambo la namna hii. Hapa karibuni tuliona walikutana wakubwa wa nchi hizi mbili, lakini walikutana eneo ambalo ni neutral. Leo Rais Xi amekwenda yeye Marekani kumuona rais wa Marekani kwa ndege yake na amekwisha kupokelewa. Sasa na sisi wa Tanzania tujue kwamba dunia sasa inataka mashirikiano, dunia sasa haitaki kujifungia, dunia sasa inataka utangaze fursa ulizonazo na uwaambie watu kwa nini watu hao wenye mitaji waje kuwekeza kwako. Una kipi wewe kilichokuwa ni zaidi kinachomvuta mtu aweze kuja kuwekeza katika taifa lako? Watu wanashindana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunavutia mitaji. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia, kwa kweli anayoyafanya ni makubwa zaidi ya kile ambacho alipaswa kukifanya. Mimi niseme ukweli, hata safari hii wakati tunarudi, moja ya jambo nililoliona ni la ajabu sana. Nimemuona namna ambavyo amefanya kazi siku zote zile pasi na kupumzika, na hata alipokuwa anarudi, tuko kwenye ndege, bado hakupumzika. Nimeshuhudia kwa macho yangu anaendelea kuperuzi karatasi, anasoma makaratasi mbalimbali ya kazi akiwa kwenye ndege, na wengine wamepumzika. Kwa hivyo ninawaombeni kwa dhati ya moyo wangu wote kabisa, tueleze umuhimu, na hakuna tena dunia ya kujifungia. Dunia inataka watu mkatangaze na mshawishi na mueleze. Kweli mbuzi mnao, ng'ombe mnao, kondoo mnao, lakini kwa nini mtu asiende kununua mbuzi mahala kwingine aje kununua mbuzi wa Tanzania? Hiyo ndio hoja. Kweli tuna maeneo mengi ya utalii, lakini kwa nini mtu asiende maeneo mengine aje kutalii Tanzania? Ni kweli tuna madini mengi sana, lakini kwa nini mtu asiende kununua madini mahala pengine Aje kununua madini ya Tanzania. What is so special about Tanzania? Sasa haya yanataka higher levels. Mheshimiwa Rais katika mkutano ule amefanikiwa kuzungumza moja kwa moja na mfalme wa Saudia, na yeye anayo yaliyoyasema mfalme, lakini na Mheshimiwa Rais pia kuitangaza nchi yetu. Kwa mfano, jambo ambalo lilikuwa very interesting tulilosikia mimi na wenzangu hapa, sisi tunao utalii, lakini Wasaudia wametuambia wazi wazi kwamba moja ya jambo ambalo ni muhimu kabisa tuhakikishe kwamba tunajenga urafiki wa karibu baina ya shirika letu la ndege ATCL na shirika la kule kwao. Wao ni good spenders, watumiaji wakubwa, na wale wa Saudia wana asili ya undugu na sisi wa Tanzania. Ukikaa huku pasi na kufanya interactions za namna hii, utapataje kuyajua haya kwamba ebu wewe fanya hivi ili uongeze namba ya kutoka kwetu kuja kwenu. Kwa hivyo, ndugu waandishi wa habari, niliona nianze na jambo hili, wako wenzangu watachangia pia vile vile maswali haya na mimi nijibu moja kwa moja yanayohusu sekta kwa ufupi sana ninazoziongoza za mifugo na uvuvi kama ifuatavyo. Kwanza yuko ndugu John Bukuku ambaye yeye ameuliza swali linalohusu masala ya yeye ameuliza swali la wafanyakazi, atalijibu mhusika hapa Mheshimiwa Balozi, lakini na mimi kwa sababu ni kiongozi wa serikali niseme tu kwamba hii ni fursa kubwa sana, lazima tuambiane ukweli. Wenzetu wamefanya hii mambo wakati mwingi sana uliopita. Leo ukienda nchi hizo, ukipanda ndege za kigeni kama Emirates, Qatar Airways na zingine, unamsikia mtu anazungumza Kiswahili, lakini yule mtu si Mtanzania, ni majirani. Walisha trap hizi opportunities miaka mingi sana iliyopita. Ukienda Doha pale International Airport au ukienda Dubai International Airport, unawasikia watu wanazungumza Kiswahili, wafanyakazi, lakini sio Watanzania. Wenzetu walisha trap hizi opportunity siku nyingi sana. Jambo kubwa kabisa serikali ya Rais Samia imefanya ni kurasimisha. Sisi tulikuwa na problem kubwa ya kutokuwa na urasimishwaji. Kwa hivyo hii ikawa ni kwamba watu wanakwenda kwa njia za panya, na mtu anapokwenda kwa njia ya panya husababisha kukosa haki zake, hana mkataba, hana kitu kinachomguide. Matokeo yake anapokwenda kule anakosa zile mambo za kusimamiwa. Hata balozi wakati mwingine hajui kwamba hapa kuna mtu X yuko nyumba mahala fulani anafanya kazi. Kwa hivyo yeye anapambana tu kivyake vyake kule, na siku linapomtokea la kumtokea, balozi anashindwa kuanzia, anaanzia wapi? Mara kwanza ule mkataba wenyewe baina ya Tanzania na ile nchi haupo. Hili ni jambo la kupongezwa. Kazi tuliyobaki nayo sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, pamoja na kufunguka kwa mlango huu, ni kuhakikisha kwamba tunafanya kwa umakini ili kusudi yale ambayo yanaonekana ni rare cases yanayotokea kama aliyoyasema ndugu Bukuku yasipatikane, ili Watanzania wafanye kazi wapate. Ninaamini wataalamu wa kazi hii wakina Mheshimiwa Balozi Kilima wataieleza kwa ufasaha zaidi, lakini niliona na mimi nichangie namna hiyo. Ndugu Msuya ameeleza juu ya wawekezaji wa nyasi na chakula cha mifugo. Je, tunao wataalamu na mashirikiano yetu yatakuwa ya namna gani? Nashukuru sana. Kule kuna majani yanaitwa alfa alfa, ndiyo yanayohitajika sana. Haya ni jamii ya mikunde na ya madogo madogo, si nyasi zile kama shrubs zinazotokea. Ni mahitaji yake ni makubwa mno, na habari njema ni kwamba kampuni la Salek na kampuni la Al Rajhi wao wameniomba tuanzishe kitu like kama vyama vya ushirika hivi vya wakulima ambao watakuwa wakilima majani haya na hatimaye wao wapate nafasi ya kufanya collection kwa pamoja. Moja ya jambo ambalo linasumbua sana, kwa mfano leo hii tuna mifugo mingi, lakini mtu anapotaka mifugo anapata changamoto sana namna ya kuipata. Kwa nini anapata hii changamoto?
Ni kwa sababu mambo wafugaji wengi wako scattered. Huyu yuko kule atasema analeta ng'ombe wake wawili, mwingine yuko watatu. Kwa hivyo hapa tulichonacho ni kustreamline, ni kuweka katika mfumo wa pamoja ili watu wenye kuhitaji wasipate tabu kwenye kupata. Kwa hivyo nini ambacho alichokiuliza, je, wataalamu tunao? Wataalamu tunao. Makubaliano yetu tuliyoyaanzisha ni kuwa wao tunaweza kuwaleta hata katika mfumo wa kimkataba, contract farming, ili mbegu tutazitoa kwa wakulima watakaokuwa wako tayari, watalima zile nyasi, zile yale majani, na hatimaye yatakuwa na collection centers ili waweze kukusanyiwa na wahitaji waweze kuchukua. Hiyo ni njia moja, lakini njia ya pili, wanataka kuwa na mashamba makubwa ya kwao wao wenyewe. Sasa ubaya wa kuwa na mashamba makubwa ya kwao wenyewe, ule uchumi unakuwa umeminywa hivi, kwa sababu watakao kuwa wasimamizi ni wao wenyewe. Lakini wakiwa na mashamba na sisi tukawa na outgrowers, hii ya outgrowers ndio itakayoinua zaidi watu wetu, na sisi tumeianza kwa sababu ndio tumetoka kuipata hii fursa, tunauanza huu mkakati, na hata leo nilikuwa na mazungumzo na wataalamu wakiwemo Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, ili tuanze kuwa na mbegu, kwa sababu kikubwa ni kupatikana kwa hizo mbegu zenyewe na hatimaye kuanza kuzitawanya kwa wahitaji. Kwa hiyo mashirikiano yetu yatakuwa ni ya staili gani? Yatakuwa ni haya, ni ya biashara, ndio mashirikiano. Wao watafanya uwezeshaji kwa maana ya capacity building, lakini pia vile vile utayari wa kununua. Ni ready made market, si jambo la kusema mtu atalima alafu aanze kuhangaika wapi pa kuuza. Jambo lingine linalohusu mifugo na uvuvi ni lile la kwamba je, tunaongezaje sasa uzalishaji? Habari njema ni kwamba kwanza, kwa mara ya kwanza katika taifa letu tumeshuhudia hii mbinu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ya kufungua nchi inalipa. Sisi katika wakati kama huu miaka michache iliyopita tulikuwa na usafirishaji, kwa mfano mwaka 2021 maximum number ya tonnage za nyama tulizoziuza nje ya nchi ilikuwa ni tani 1,700 tu. Hivi sasa tunavyozungumza, mpaka kufika hivi sasa tuna tani zaidi ya 14,000 tumeziuza nje ya nchi yetu. Lakini haya mambo huwa hayaji kwa bahati mbaya, ni mikakati na hiyo kufunguka, kukaribisha watu. Hizi ziara ndo matokeo yake hayo. Tani 14,000 zimekwisha kuuzwa Saudia peke yake. Saudia ambao walikuwa hawachukui hata tani moja, hata kilo moja ya nyama kutoka Tanzania, tayari wameshachukua mpaka hesabu ya Juni mwaka huu tani 1,400 walikwisha kuzinunua Saudia, Saudi Arabia. Kwa hivyo hiyo bado ni ndogo sana, mahitaji yao yanafika mpaka tani 20,000 kwa mwezi mmoja. Yaani soko la Saudia peke yake, sisi hata tukisema tunapeleka hapo tu bado bado fursa ni kubwa sana. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa na wao wako tayari kushirikiana nasi. Kwa njia ya kwanza ni ile ile ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na outgrowers, kwa sababu tuna mifugo mingi sana, na hapa ndio kalamu zenu zitumike pia, ndugu waandishi. Bado tunafuga katika mfumo wa kizamani, lazima tushirikiane katika kutoa elimu wa kimila. Tunafuga zaidi kimila, watu walio wengi. Lazima mifugo ni utajiri. Sasa ili tujue kwamba ni utajiri, tutangulize zaidi biashara. Yaani kila anayefuga afuge kwa malengo ya kupata fedha, biashara. Kila baada ya muda tunavuna na kupeleka sokoni, tuvune na kupeleka sokoni, kwa sababu hata hizi tani 14,000 tunazozizungumza, 80% ya iko tulichokiuza na zaidi ni mbuzi na kondoo, wala sio ng'ombe. Ng'ombe bado hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya export. Viwanda vyetu vya Elia Foods kilichoko pale Arusha na Manga na kiwanda cha Tanchoice kilichoko hapa Kibaha Soga ndio viwanda vinavyoongoza kupeleka hii nyama kule nje. Lakini 90% ya hiyo nyama ni nyama ya ng'ombe, ya mbuzi na kondoo, sio nyama ya ng'ombe. Kwa hivyo tunahitaji mjadala, tusaidiane na ninyi muandike na kutangaza hasa kupitia vyama vya ushirika vya wafugaji, tuvune ile mifugo. Yaani isiwe kwamba ni ufahari tu mtu ana ng'ombe 1000, 2000, 3000, lakini iwe ni ufahari kwamba anapeleka sokoni wangapi. Hiyo itampa mtajiri yeye mwenyewe, lakini alikadhalika itaupa utajiri taifa letu, kama vile tunavyosema kwamba mifugo ni utajiri. Lakini ili tu realize ule utajiri ni lazima hiyo mifugo iende sokoni, na itapandisha hata lile mchango wa pato la taifa letu. Hivi sasa mifugo inachangia 7% only. Sasa tunataka ifike mpaka 10%. Hii ni rasilimali. Kwa hivyo afuge, auze, anunue ng'ombe bora. Tunaongezaje kiwango cha uzalishaji? Nadhani nimeeleza hapa. Ni jitihada kubwa tunaifanya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika bajeti zetu tumekuwa tukipata ng'ombe madume bora ambao huwa tunayasambaza kwa wafugaji. Mwaka huu tumetenga tena pia vile vile, mwaka jana tulisambaza katika mawilaya, tunapeleka vikundi vya ushirika vya wafugaji ng'ombe 50 50, tunawapeleka katika mawilaya mbalimbali ili kusudi kwenda kuboresha aina ya mifugo tulionayo. Lakini vile vile huwa tunakuwa na makambi ya kitu tunaita artificial insemination AI kwa ajili ya kuchoma ng'ombe kwa njia za kisayansi. Tunawapandisha ng'ombe bora na hatimaye yule ng'ombe anakwenda kupata zao lililo bora mara ya kwanza, mara ya pili. Tunatarajia kwamba hiyo ni njia ya uboreshaji. Lakini hapa njia nyingine ambayo tumeitangaza vyema kule ni kupitia shirika letu la NARCO, National Ranching Company. Hii National Ranching Corporation ndio tumeiona kwa tuifanye NARCO iende kuwa ni shirika mama kiongozi, leading company kwenye beef business. Kwa hivyo tumewakaribisha, na good news ni kwamba makampuni yaliyotajwa hapa na mkurugenzi dada Zuhura ni kwamba yamekwisha kuona na yamefanya application tayari ya kuomba maeneo. Almara, kampuni la Al-Rajhi na kampuni la Salek na kampuni la Crown Investment, haya yote yamekwisha kuja kuomba na tayari bodi yetu ya NARCO na management zinafanyia kazi. Ni matarajio yetu kwamba tutaona maboresho makubwa sana. Lakini pia vivyo tunaboreshaje kiwango hiki cha uzalishaji ni kupitia program ya kielelezo, a legacy program ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Building Better Tomorrow, kujenga kesho iliyo bora. Hapa tutatumia vijana, wale vijana wote ni wafanyabiashara ya mifugo, na kila mmoja pale kupitia vikundi vyao ana account bank, na kila mmoja pale kupitia zile account zao tunawategemea watapata uwezeshwaji. Kwa hivyo tunataka hawa wanaotaka nyama waingie mikataba moja kwa moja, wananenepeshewa kwa maana ya fattening. Sisi tunawapa vitalu kupitia maeneo ya serikali tulionayo, wanaingia nao mikataba, wanawazalishia kulingana na mahitaji yao na wanawauzia. Hii tunahisi ni programu itakayokuwa na matokeo makubwa, na mpaka sasa hivi wale vijana wanafanya vizuri sana. Walikuwa na ng'ombe zaidi ya 2000 wamekwisha kuuza. Kwa mfano ukienda Buhuri Tanga, walikuwa na ng'ombe 600, wamewauza wote, hakuna ng'ombe hata mmoja hadi hivi sasa hivi. Tumebaki na ng'ombe upande wa Mabuki pale Mwanza, kwa sababu pale soko kidogo liko mbali. Ukanda huu wa Pwani wana nafuu kubwa ya soko inayokwenda Komoro, wanaokwenda Zanzibar, wanaoletwa Dar es Salaam. Kwa hiyo wao wameuza kwa haraka zaidi, lakini tumepata mafunzo namna ya kuweza kuboresha zaidi. Godfrey Ngonyo yeye ana issue ya kwa nini Waarabu wasije wao, tunaenda sisi. Nafikiri hiyo Balozi Kilima ataijibu vizuri, lakini hili ni jambo la kiuchumi, ni jambo la kiuchumi, ile capacity ya ununuzi, uwezo wa kununua Nadhani hiyo balozi ataieleza vizuri. Ukiwa na hela ya kumlipa atakuja. Ni swala la hela, lakini wanakuja hapa as experts pia vile vile. Nafikiri balozi ataieleza hiyo. Wapo tunawaajiri wengi tu wanaokuja kufanya kazi za kitaaluma au za kibiashara, wanakuja na hao vile vile wanakuja. Sisi tumeenda kule tumewaona. Kama mimi mkutano ambao aliniagiza Mheshimiwa Rais ni uongoze wa Saudi Tanzania, maana kulikuwa na Saudi Africa Summit ambao uliongozwa na mfalme na waheshimiwa marais wote wa Afrika akiwemo Rais Samia alikuweko pale, lakini tulikuwa na Saudi Tanzania Round Table Meeting ambao mimi ndio nililead delegation pamoja na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya. Makampuni makubwa ya Kisaudia na mawaziri wa Saudia walikuwa pale, wa uwekezaji, wa kilimo. Tumezungumza, kwa kweli wanatuhitaji mno, wanahitaji sana, na bahati nzuri tulionayo si jambo la kufurahia, lakini sehemu ambayo wao walikuwa wanawekeza zaidi, majirani zetu hapa, mathalan Sudan, wamepata matatizo makubwa sana. Sasa wana shift investments zao kuja Tanzania, na sisi kwa mkutano ule wa Mheshimiwa Rais, maana yake amefungua milango. Hawa Crown wanasema kesho asubuhi wanataka, hawa Almarai wanataka kesho asubuhi, wale Al-Raja wanataka kesho, mwingine anataka kwenda kuwekeza kule Mto Rufiji. Wao ni wakulima wa shrimps farming. Mwisho,
Naam, Mheshimiwa. La mwisho.
ubora wa mifugo yetu kulingana na uhitaji wa soko nimeshaueleza. Mheshimiwa Mkurugenzi, nakushukuru kwa sababu niliona maswali mengi yanahusu sekta ya mifugo na mimi sikutaka kuchelewa, niliona nimalize kabisa.
Naam, kulikuwa na swali nadhani mifugo imefika viwango ya Tanzania, ndo la mwisho.
Nakushukuru sana kwa fursa hii. Ndio. Okay. Kama unaniruhusu nakushukuru sana kulijibu hilo pia vivyo kwa ufupi sana.
Kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri.
Juu ya viwango tunalo tatizo ambalo limekuwa likizungumzwa juu ya magonjwa ya mifugo, lakini tunashukuru moja ya mkakati ambao tulionao sasa ni kufanya campaign ya kuchanja mifugo yetu, a massive vaccination campaign. Tunaendelea na mazungumzo, tunamtaraji Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakwenda kuzindua viwanda, kimoja cha chanjo kiko hapa Kibaha na kingine cha nyama kiko hapo hapo Kibaha, nimeshakitaja, kinaitwa Tan Choice. Lakini watakapofanya shughuli hiyo, tumemwalika kwamba afanye uzinduzi wa chanjo. Tunataka kila anayefuga ni lazima achanje na dunia yote ituone kwamba tunachanja. Hii leo watu wanachanja, lakini wa uchanjaji wao kila mmoja kwa hiari yake. Sasa tunataka tuwe na ratiba rasmi kabisa, kama vile ambavyo tunachanja magonjwa ya binadamu kwa ratiba maalum, na magonjwa ya mifugo tunataka kwa mwaka ijulikane, mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ni chanjo ya PPR, mwezi wa tatu mpaka wa tano ni FMD, mwezi wa tano mpaka wa saba ni brucellosis, yani kutupa mimba. Hivyo kwa hivyo hiyo itatusaidia sana kujenga confidence kwa mataifa yatakayoona duniani tunayofanya nayo biashara ya kwamba Tanzania sasa tuko on kwenye kufanya kazi hii. Lakini tumechagua maeneo pia vile vile ambayo hayo tutayaita disease free compartment areas, ambayo haya haswa ni mashamba ya narco baadhi na mashamba ya watu binafsi. Tumeyateua baadhi ambayo haya yataendelea katika kujenga hiyo confidence ya wanunuzi wetu. Nakushukuru sana mkurugenzi.
Shukran sana Mheshimiwa Waziri, nashukuru Waziri Ulega. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Saada Mkuya kutoka Zanzibar, manake maswali ya Mangapwani yalikuwepo kadhaa. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana Mkurugenzi Zuhura kwa nafasi hii. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Waziri wa Uvuvi na Mifugo. Yeah. Kilimo nini zake zinakuwa component zake, sekta ya kilimo inakuwa ni kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa viongozi, mabalozi mliokuweko hapa pamoja na watendaji wakuu wa taasisi zetu, ndugu waandishi wa habari, habari ya asubuhi. Na mimi nashukuru kwamba tumepata fursa leo ya kuja Kupata angalau kupitia kwenu public ikajua kitu ambacho tumekifanya. Kwanza nami nachukua fursa hii kipekee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona containment ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ziara kama hizi ambazo zinakuwa zinatoa fursa ya kukutana na wenzetu wawekezaji, lakini vile vile mashirika mbalimbali ambayo tunashirikiana nayo katika masuala mazima ya fedha kutekeleza miradi ya maendeleo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bahati nzuri na mimi nilishiriki katika mkutano huo wa Africa Investment Forum pale Marrakesh, Komoro, na kama ilivyoelezwa, Mheshimiwa Rais alikuwa na majukwaa mbalimbali ya kuelezea mafanikio ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza masuala mbalimbali. Kikubwa in addition to what has been said ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni role model kwa marais wengine na wengi kabisa. Kila anayekuja, moderators wa zile panels ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa akishiriki wanataka kujua exactly mafanikio yaliyopatikana, kwa sababu wanaona ulikuwa wanataka kujua siri ya mafanikio, Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya nini, kwamba marais wengine na wenyewe waige katika maeneo mbalimbali ambayo Mheshimiwa ameelezea ni investment kwenye human capital, kwamba tuna affirmative actions, yani hatua maalum ambazo tunazichukua katika kuwezesha watu kupitia uwekezaji katika elimu, uwekezaji katika masuala ya afya, uwekezaji katika masuala mbalimbali ya kibinadamu. Human capital, sisi ni vinara kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia hatua ambazo Mheshimiwa Rais anazichukua. Kwa hivyo wengi walikuwa wana interest ya kujua siri hasa kwa nini tumefanikiwa that much ukilinganisha na wengine na yale ambayo yalikuwa yamefanyika. Sasa pengine nikienda moja kwa moja katika maswali ambayo yamekuwa yameulizwa. Kwanza ndugu yangu Suleiman, nakushukuru sana kwa swali kama hili. I didn't see him where Suleiman, okay. Oh yeah, yes, I've seen you. Tunatarajia mradi huu wa bandari ya Mangapwani tunaita ni multipurpose port au integrated port. Ni bandari kubwa jumuishi, yani kutakuwa kuna bandari ya container terminal zitakuweko pale, lakini kutakuwa na bandari ya oil and gas terminal itakuweko pale eneo la Mangapwani. Tutakuwa na passenger terminal eneo hilo la Mangapwani, lakini tutakuwa na chelezo eneo lile la kutoa huduma za meli. Sasa presentation yetu wakati ambapo tumefanya boardroom ya Morocco, tumedeal kwanza na bandari au eneo lile la container terminal. Kama mnavyojua, nchi kama Zanzibar uchumi wake unategemea mafanikio ya bandari. Kwa hiyo kwetu sisi katika miradi ambayo ni kipaumbele ni mradi wa bandari pamoja na miundombinu ya barabara ambayo itaunganisha ile bandari. Kwa hivyo tunapoanza tutaanza na bandari ya macontainer, container terminal, bandari ya mizigo. Na kwa sababu itakuwa ni bandari ambayo tunaweza tukaita bandari smart port. Smart port maana yake ni bandari ambayo itakuwa mashine nyingi zinafanya kazi. Kwa hivyo direct jobs ambazo tunatarajia zitakuwa created pale ni 200 jobs, 200 ajira za moja kwa moja ni 200 kwa sababu itakuwa ni machinery intensive bandari hiyo, yani container terminal. Na kwa kuanzia zile direct zitakuwa 200, lakini kutakuwa na indirect ambazo ni 1000. Kwa hiyo tunatarajia katika eneo tu hili la kwanza ambalo ndilo tulilokwenda kulipresent, ajira za moja kwa moja ni 200 na ajira ambazo sio za moja kwa moja ambazo zitakuwa zinachagiza ufanyaji kazi wa ile bandari zitakuwa ni 1000. Bandari kwa nchi kama zetu ambazo zina bahari ni msingi wa uchumi. Kwa mfano kwa Zanzibar utaona bandari ya Zanzibar sasa hivi tuna bandari ya Malindi, transshipment ile mizigo inayopitia pale ni karibu asilimia 98. Zanzibar sasa hivi ni watu milioni 1.8 milioni, tunakaribia milioni 2. Tunakuwa tuna watalii nenda rudi. Hata hivyo demand kubwa ni kutokana na ile transshipment ambayo inakuwa inatokea. Kwa hivyo bidhaa nyingi zinafanyika kwenye transshipment, lakini kama Zanzibar yenyewe tuna import Importation ya Zanzibar is almost everything. Kila kitu karibu sisi tunafanya importation. Kwa hivyo bandari ni muhimu. Kwanza msingi wa ajira, lakini vile vile ndio ambayo bandari inatumika katika kupitisha machinery pamoja na capital kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo impact ya ujenzi wa bandari kwa uchumi wa Zanzibar ni kubwa mno sana. Lakini vile vile kuanza lini, sisi kama Zanzibar tuko tayari. Actually, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imeshawekeza karibu dola milioni 35 kwa ajili ya kuweka miundo mbinu ya msingi. Tunaendelea na ujenzi wa barabara ambazo zitakuwa zinaingilia ndani ya bandari yetu, lakini maeneo ambayo kwa mfano makampuni haya ya mafuta tayari yameshapangwa, yameshakuwa allocated, lakini vile vile tumeanza kulipa fidia. Tumeanza kulipa fidia kwa yale maeneo ambayo yatachukuliwa kwa ajili ya ujenzi huu wa bandari. Kwa hivyo tayari tumeanza, na ndio maana sasa tunatafuta fursa za kwenda kuzungumza na wenzetu. Uzuri bandari yetu tuna models tofauti. Tunaweza tukaingia PPP, tunaweza tukaingia BOT, tunaweza tukaingia EPC plus finance. Yani kuna models tofauti, inategemea mwekezaji anataka model gani na uwezo wake wa kifedha. Lakini kama serikali tayari tumeshaingiza dola milioni 35, na uzuri mwingine vile vile tumepata commitment ya benki yetu ya maendeleo ya Afrika katika kuingiza dola milioni 67 ambazo hatua zake zinaanza, lakini tumetoa fursa kwa wawekezaji mbalimbali watakuja kwa ajili ya kuja kuwekeza. Lakini la pili, nadhani hata ile la pili nimeshalijibu. Hii tuliokwenda nayo ambayo tayari upembuzi yakinifu, ndugu yangu Amina Juma nakushukuru, upembuzi yakinifu tayari umefanyika, lakini ni upembuzi yakinifu kwa ajili ya phase 1 ya bandari. Kwa hivyo tunaanza na hiyo phase 1 ambayo gharama zake tumekisia ni dola milioni 450, na kama nilivyosema tayari kuna maeneo tumeshaanza kuyafanya kazi. Kwa hivyo hizi hatua nyingine zitaendelea kufuata, na tunakaribisha wawekezaji mbalimbali katika kuwekeza. Wengine wakitaka katika container terminal wataingia, wengine wanaotaka kuweka katika uwekezaji kwenye chelezo eneo tayari lipo, na wengine ambao wanataka passenger terminal eneo tayari lipo. Kwa hivyo na oil and gas na eneo lenyewe ipo, na tunaendelea katika kuimarisha miundombinu ya msingi. La mwisho, kuna jambo ambalo sisi nadhani kama Tanzania sasa hivi tunakwenda tunapaa zaidi. Kwa mara ya kwanza katika vikao ambavyo tumeshiriki angalau tumeona hata yale makubaliano, kwa sababu tulipokuwa tunaingia katika ile Saudi Africa Cooperation, yani mashirikiano ya Afrika na Saudi Arabia, declaration, yani azimio la Saudi, azimio la Riyadh, mbali ya lugha nyingine kulikuwa kuna lugha ya Kiswahili. Yani Kiswahili kilikuwepo pale, na wale ambao marais viongozi ambao walikuwa wanatoa statements zao, whether kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Portuguese na vitu vingine, kulikuwa kuna interpreter wetu anatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tumekwenda katika level nyingine kwamba kuna recognition kubwa sana ya lugha yetu ya Kiswahili, na hili inakwenda sambamba na vision ya Mheshimiwa Rais kukibidhaisha Kiswahili. Na sasa tumeona kwa katika mkutano wetu huu tu ambao tumefanya, basi hiyo concept, hiyo vision tayari imefanya kazi. Kwa hivyo tulikuwa tunajivunia sana kwamba tunatoka katika nchi ambayo our national language is Kiswahili. Kwa hiyo samahani, mimi mwenyewe nime mix up, lakini kwa sababu tu najisikia furaha zaidi kuona kwamba lugha yetu ya Kiswahili iko inapaa kimataifa zaidi. Basi nadhani ya kwangu mimi yalikuwa ni hayo. Nakushukuru sana mkurugenzi kwa nafasi hii. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Saada Mkuya, Waziri wa Fedha huyo wa Zanzibar. Naomba kabla sijamwalika Bwana Kadogosa wa TRC, naomba nimkaribishe Balozi Kilima. Lile suala la wafanyakazi kwenda Saudi Arabia, tumetia saini hati za makubaliano.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Saada Mkuya, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha Zanzibar, Mheshimiwa Ahmed Chande, Naibu Waziri wa Fedha, wakurugenzi, viongozi wa taasisi zetu pamoja na mabalozi mlioko hapa, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kujibu swali lile, naomba nianze na maelezo yafuatayo.
Eneo la Mashariki ya Kati kwa kiasi kikubwa ni tegemezi ya nguvu kazi kutoka nje ya eneo lake, na hata ukiangalia takwimu za population za nchi hizi hili linathibitika. Tawapa mfano Omani, nchi yake ina population ya milioni 5, inakaribia milioni 5, maana ni milioni 4 na laki kidogo ili kufikia kwenye milioni 5. Katika population hii 2.4 ni wageni kutoka nchi za nje ambao wako Omani wanafanya kazi. Ukienda UAE inakwenda up to 60% ya population ni wageni kutoka nje ya nchi. Sasa hili linaonyesha kabisa kwamba wenzetu ni wategemezi wa nguvu kazi kutoka nje ya eneo lao, na nguvu kazi za aina zote kuanzia skilled mpaka unskilled. Unaweza ukaenda pale ukakuta CEO wa kampuni ni Mpakistani, ni Muindonesia, ni Muiraki, lakini ametoka nje ya eneo hili. Lakini pia kuna kazi za aina zote za hizi semi skilled, unskilled, kufagia barabara, kusafisha. Pale Maka kuna wafanyakazi zaidi ya 10,000 kwa ajili ya kusafisha msikiti tu, wacha wale ambao wanasafisha barabara nje ya ule msikiti. Lakini sasa hivi Saudi Arabia wanajenga mji mkubwa wa kisasa wa kibiashara unaitwa Neom, ambao sasa hivi of course uko around 80% kukamilika, na huku ndani kuna shopping malls na kuna vitu vingine vingi ambavyo vitahitaji wafanyakazi wa kuweza kuvishughulikia. Sasa hilo ndio hali halisi ya mahitaji ya nguvu kazi katika eneo la Mashariki ya Kati kwa sasa na kwa miaka ya nyuma. Mahitaji haya yamekuwa yakikidhiwa kutoka kwa nchi za Asia na nchi za Mashariki ya Mbali. Of course nitazungumza kuhusu Oman kwa sababu nimekuwa balozi wa Oman kabla sijawa mkurugenzi wa Mashariki ya Kati. Katika hawa milioni 2.4 wageni wako Wahindi 800,000, wa Bangladeshi 400,000, wa Pakistan 300,000, and then ndio wanakuja watu wengine wachache wachache kama si wa Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hii inathibitisha kabisa kwamba mahitaji haya ni makubwa na umefika wakati sasa sisi kama nchi tujipange ili kuweza kunufaika na nafasi hizi za ajira ambazo zipo. Of course kumekuwa na swala ambalo limejengeka miongoni mwa mitandao ya jamii, lakini pia katika vyombo vya habari kwamba watu wengi wanateseka wanapokuwa wanateseka, wananyanyaswa wakiwa Arabuni. Naweza kusema kwamba kwa 92% habari hizi si za kweli. Ni kwamba wapo watu wanafanya kazi katika mazingira mazuri na kipato chao wanachopata ni kipato kikubwa. Nitarudi Oman. Omani kuna Watanzania 25,000 wanafanya kazi. Katika hao 25,000 unazungumzia almost 17,000 mpaka 18,000 wanafanya kazi za ndani. Sasa utaona kabisa kwamba uwepo wao kwa wingi unathibitisha kabisa kwamba mazingira yao ya kufanya kazi ni salama na wanaendelea kufanya kazi. Lazima nikiri, na ndio maana nikasema kwamba nazungumza kwamba 92% habari hizo si za kweli, nimeweka 8%. Katika hiyo 8% tunakubali kwamba ziko changamoto ambazo ni za kawaida, na changamoto hizi nyingi zinazowakuta ni kwa wale wengi ambao wamepita nje ya mfumo uliowekwa. Sasa hivi ni kuzingatia kwamba eneo hili ni salama, wako watu sio wanakwenda tu Omani, wako watu mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako Iraki wanafanya kazi, na ukizingatia kwamba Iraki wala hatuna ubalozi, lakini Mtanzania huyu amesikia kwamba kuna kazi, amefunga safari, amekwenda kule. Lakini nini kilichomvutia? Kilichomvutia ni kipato kikubwa ambacho anapata kwa kufanya hiyo kazi. Nikiwapa mfano nchi nyingi za Mashariki ya Kati, mfanyakazi anapokwenda mshahara wake wa kuanzia kama amepita ndani ya utaratibu ni $300. Kwa hiyo ni kwamba na hizo $300 ni kwamba ni kwa ajili yake yeye kupokea na kuzipangia matumizi, lakini hana nauli, Hana umeme, hana chakula wala kitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio inathibitisha kwamba pamoja na kelele nyingi, samahani, pamoja na kelele nyingi kwamba mateso yapo, lakini kila kukisha watu wanapanda ndege wanakwenda, na msingi unaowaongoza ni ule ule, heri nife nikijaribu kuliko kukaa na angamia bila kujaribu, kwa sababu ambazo hazina mashiko wala hazina weledi. Kwa hiyo hiyo napenda kulisema hivyo, na ndio maana serikali zetu sasa hivi zimeingia mikataba hii ili kuweka mazingira mazuri ya watu kwenda. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba yoyote anayetaka kwenda kufanya kazi nje afate utaratibu, apate uthibitisho wa ile ajira kwamba nimepata kazi kwenda Uturuki, nimepata kazi kwenda Omani, je, hii kampuni ipo na je mkataba unao na vitu kama hivyo. Kwa kufuata utaratibu itahakikisha kabisa kwamba yule mtu zile changamoto ambazo atazipata zita nani hii. Kuna siku moja nilikuwa nasoma, tulikuwa kwenye group, then katika ile group ikawa concept ni hiyo hiyo kwamba watu wetu wananyanyaswa na vitu kama hivyo. Sasa mtu mmoja ambaye yupo katika mojawapo ya nchi jirani hapa akatuma caption ya gazeti ambalo lilikuwa linasomeka kwamba zinazoitwa kazi za mateso Arabuni zinavyojenga uchumi wa nchi ile. Akaeleza kwamba kwa mwaka wananchi wa nchi ile walioko Mashariki ya Kati wanatuma nyumbani 1.6 million US dollar kama remittance. Sasa hiki ni kiasi kikubwa, maanake 1.3 billion million dollar fanya mara 2445 unajikuta kwamba unapata a lot of billions. Kwa hiyo hizo pesa zinatumika kujenga nchi. Na hata hapa kwetu wakati mimi nikiwa Omani, wakati tunaratibu zoezi la kutoa pasipoti, katika kila maombi 10 ambayo tuliyashughulikia, maombi 4 ni wadada wanaotoka Kondoa. Katika kila watu 10 ambao, yani katika kila wafanyakazi 10 ambao wanafanya kazi Omani, kazi za ndani, watu 10, watu 4 wanatoka Kondoa. Na pale Kondoa kuna eneo linaitwa Maskati, kwa maana kwamba wadada wengi wa Kondoa ambao wanafanya kazi Omani wamejenga eneo hilo. Na takwimu au taarifa ambazo zinahitaji verification nasema katika kila kaya ambayo inaishi maisha mazuri pale Kondoa, unaweza kukuta kama kaya 2 au 3 zina watu ambao wanafanya kazi kule Omani. Na utakuta nilikuwa nazungumza na mpwa wangu mmoja, yeye ni mwalimu mkuu msaidizi, yuko pale Kondoa wa shule, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya sekondari Dodoma hapo Kondoa, lakini nyumba aliyopanga ni ya dada wa kazi ambaye anafanya kazi za ndani kule Omani. Kwa hiyo mtaona hizo dynamics kwamba ni eneo ambalo tunatakiwa tulichangamkie, na hawa wenzetu sasa hivi wamekwisha gundua kwamba wanahitaji wafanyakazi mbadala, na ndio maana wanakuja sana, kwa sababu wanakuja sana Afrika Mashariki na hasa Tanzania. Tuna mkataba huo tumesaini na Saudi Arabia, na kuna nchi zingine 3 ziko kwenye listi ambao wanaomba tusaini, kwa sababu wanataka kabisa kwamba tuweze kunufaika. Lakini pia tuweke katika matumizi yetu ya baadaye kwamba Saudi Arabia itaandaa kombe la dunia mwaka 2034, lakini pia wanapambania kuandaa Expo 2030, na kuna matumaini makubwa wanaweza wakashinda. Haya matukio yote mawili muhimu yatahitaji nguvu kazi kubwa sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kombe la dunia la Qatar hatukutumia ile fursa vizuri, sasa tujipange tuweze kutumia fursa za Expo 2030 na World Cup 2034. Lakini nimalizie kwa kuwataka wenzetu waandishi wa habari mfunge safari muende Omani mkakutane na Watanzania wanaoishi na kufanya kazi kule, kwa sababu siku zote mmebezi interview zenu kwa watu wachache ambao tayari yuko nyumbani, amekuja hapa nyumbani, ametokaje kule, alifanyaje kazi kule, hamna uhakika na habari ambazo anakuja kuambia. Lakini mtakapokwenda Omani kwa uratibu wa ubalozi, mtakutana na watu, mtakutana na waajiri, mtakutana na wafanyakazi ambao wako kazini. Mpaka sasa hivi tunalo tatizo kule nani hii pale Omani, mtu hataki kwenda likizo mwaka wa 8, anakuambia bwana, mimi nataka nikae hapa miaka 10, nikiondoka nimeondoka. Katika hali ya kawaida hivi mtu anateswa, atakataa kurudi kwao? Hawezi. Naomba nimalizie hapo. Asante mkurugenzi.
Asante sana Balozi Kilimo kwa ufafanuzi Huo nadhani watu sasa waandishi wa habari wameelewa. Naomba nimkaribishe Bwana Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa Shirika la Reli Tanzania, na maswali ya reli yalikuwa ya kutosha. Karibu sana.
Yeah, Mheshimiwa Mawaziri, mkurugenzi, Mheshimiwa Balozi, wakurugenzi, mkurugenzi mwenzangu, najua kuna mwenyekiti wetu wa bodi amekuja hapa kutusikiliza, waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee kweli. Mimi swali langu limetoka kwa ndugu yangu Msuya, anataka kujua kwa nini reli ya kusini imechukua muda mrefu, lakini vile vile kiasi gani ambacho kinahitajika katika kujenga na makubaliano gani ambayo tumefikia. Sasa ni vizuri kwanza tukapata historia ya reli ya kusini. Tunapozungumzia reli ya kusini, ni reli ambayo kulikuwepo na makubaliano ya marais mwaka 2004, 2004. Kwa hiyo nazungumzia miaka karibu 20 sasa, 19 iliyopita, ambao Mheshimiwa Rais wetu wa tatu, marehemu Benjamin William Mkapa, kulikuwepo na Rais Joaquim Chissano wa Mozambiki, kulikuwepo na Rais Bingu wa Mutharika wa Malawi na Rais Levy Mwanawasa wa Zambia. Na katika hao marais ambao yuko hai ni Chissano, Joaquim Chissano, rais wa mstaafu wa Zambia. Wengine walishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua hiyo historia kwamba ni makubaliano. Sasa kwa nini haya hii ilichukua marais wanne? Hii sio reli ya Tanzania tu, ni reli ya regional, ni reli ambayo inaunganisha nchi. Na katika makubaliano yale ilikuwa ni package. Usisema kwa nini imechelewa, ni package. Sasa ni vizuri sana kuelewa historia. Package hiyo ilikuwa ina include, of course, daraja nafikiri la Umoja lilikuwa limeshaanza kujengwa wakati huo, walishajengwa. Kuunganisha Mozambiki na Tanzania, kulikuwa na daraja la Umoja, kulikuwa na ujenzi wa barabara ambayo haikuwepo ya kutoka Mtwara kuja Mbamba Bay. Kulikuwa na ujenzi wa bandari ndani ya Ziwa Nyasa. Bahati nzuri ni mkurugenzi wa bandari, kwa hiyo niko aware kwa bodi ya wakurugenzi wa bandari. Kujenzi wa zile nini kama kuna watu wa Mbeya hapa, kujenzi wa bandari zile. Kulikuwepo na ununuzi wa meli ambao unajua kuna meli mbili sasa hivi ambazo zina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 2000 ambazo zingine zimekuwa launch ndani ya miaka mitatu iliyopita. Kulikuwepo na upanuzi wa bandari ya Mtwara ambao mnajua kuna uwekezaji zaidi ya dola milioni 65 kwa maana ya upanuzi wa bandari yenyewe, lakini vile vile kulikuwa na kununua equipments ambao umetumia zaidi ya bilioni 55. Kwa hiyo it's a total package. Then kuna ujenzi wa bandari, I mean, upanuzi wa bandari, lakini kuna ujenzi wa reli yenyewe, lakini kuna vitu vingine. Nafikiri mlisikia mkurugenzi alikuwa anazungumzia kuna ku value added, kujenga smelter, na corridor kwa ujumla. Kwa hiyo it's a total package. Na ukiangalia miaka 19 iliyopita Tanzania has done a lot. Kwa hiyo si sahihi sana kusema kwamba mbona imechelewa. Kwa kuna vitu ambavyo vimefanyika, vitu vikubwa sana. Na ujue kwamba unapozungumzia bandari, reli, bandari sio vitu ambavyo zinakuwa ni isolation. Huwezi ukajenga reli tu, lazima kuwepo na feeder roads za kuleta mizigo na kutoa mizigo. Na hiyo kama nchi yetu kwa kweli ni lazima tushukuru kama taifa kwamba viongozi wetu kila mmoja amefanya pati yake, na hivi karibuni nafikiri ulishuhudia kwamba ufunguzi wa bandari ya Mtwara. We have done a lot. Sasa na hii corridor inaitwa Mtwara Corridor, lakini kama nilivyosema basically ni Southern Corridor.
Kwa hiyo ina serve Eastern Malawi, Eastern Zambia na Northern Mozambique na Southern Tanzania. Kwa hizi ndio nchi ndio original. Na hii ilikuwa ni kitu muhimu sana katika kwenye pitch. Kwa sababu unajua hizi international organization mara nyingi unapozungumzia African Development Bank au haya mataasisi makubwa ya kifedha wako more interested kwenye regional project. Project ambazo zinafanya integration ndani ya Afrika, watu wakafanya kuweza kufanya nini? Intertrade, kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri sana kuifahamu historia kwamba si kwamba kwa nini imechelewa, lakini kuna vitu vingi sana serikali imefanya, serikali yetu katika awamu tofauti tofauti imefanya. Na kitu ambacho ni muhimu sana kwa waandishi wa habari ku take home. Mimi nimekuwepo sasa hivi katika reli miaka 8 sasa. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti. Bahati nzuri mwenyekiti wangu alikuwa mtumishi wa TRC huko nyuma, mkurugenzi upande wa commercial. Kukaa miaka 8 reli sio mchezo. Lakini kwa maana ya kumbukumbu zangu nilizonazo, for the first time kwa watu wa Southern Corridor au kwa watu wa Mtwara, tunazungumzia Mtwara, Ruvuma, Songea ndio hiyo, then tunazungumzia Songwe, Njombe, then na part ya Mbeya. For the first time mkuu wa nchi mwenyewe personal anaenda kutafuta pesa. Na tunapozungumzia boardroom, it's not an easy thing, kwa sababu Tanzania tulikuwa na miradi kama 16 iliyofanikiwa kuingia boardroom, miradi miwili tu. Mojawapo ni hii ya SGR Mtwara Mbamba Bay, then kuna spur ya kwenda Liganga Mchuchuma na Mangapwani Port. Kwa pale kwenye na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa chair wa kile kikao na co-chair alikuwa rais wa Benki ya Afrika, Dr. Adesina mwenyewe. Kwa pale maana yake mnapata opportunity ya kufanya pitch na kunakuwa na investors wengi, kuna investors, kuna big financial institutions wanasikiliza na hiyo kuelezea. Nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo hapa alikuwa anazungumzia why, kwa nini waje kuwekeza pesa zao pale. Tulikuwa tunatafuta pesa $5.9 billion. It's a lot of money, pesa nyingi sana. Kwa nini waje kuwekeza pale? Kwa pale ndio uwanja ambao mnapata kwamba kufanya pitch na watu kuelewa kwa nini waje kuwekeza pale. Na jambo ambalo ni la msingi kabisa, ile project ukiangalia katika numbers ambazo tuliweza communicate pale, Dangote peke yake unazungumzia tani sio chini ya milioni 232. Graphite, madini ya graphite tani milioni 24.5. Mchuchuma Liganga tani milioni 350. Kuna Tancoal Mining tani milioni 426. Ukitengeneza hesabu za kawaida kama seri unaweza kuwa unachimba kila mwaka tani milioni 20 pengine, ambao kuzifikia ni ngumu sana. Unaweza ukachimba almost zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba project hiyo umuhimu wake. Sasa kama nilivyosema kwamba baada ya kufanya zile pitch kuna taasisi mbalimbali zinajitokeza kwa maana ya nia ya kuwekeza. Of course pale ni kwamba mnafanya pitch, lakini vile vile kuna paperwork baadaye zinafuatia sasa. Na tuli generate almost more than 2.2 billion US dollar pale pale, kwamba sisi kwa tulichokisikia hapa we are willing to come. Of course baadaye lazima sisi sasa watendaji, mkuu wa nchi alishafanya kazi yake. Kwa hiyo sisi watendaji ndio tutakuwa tufanye hiyo kazi ya paperwork kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanatokea. Sasa nafikiri swali lilivyoulizwa ni kama kwamba tulikuwa tunaenda kufanya discussion then mtu aje, lakini tulikuwa kwenda kutafuta pesa kugenerate interest za uwekezaji na financial institution ili kuja kwetu. Kwa hiyo kitakachofuatia sasa hivi kutakuwa na paperwork. Why, kwa nini imechukua muda mrefu?
Watanzania lazima tukumbuke Bwawa la Nyerere lilianza mwaka ngapi? Miaka 60, si ndio hivyo? Ndio tumekuja kujenga sasa hivi. Reli yetu hii ambayo tunajenga sasa Central Corridor. Tulianza mwaka gani? Idea ya kwanza kabisa ilitokea mwaka 96 au 97 wakati wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Tunajenga reli ya yeye alitaka tujenge reli ya kutoka Dar es Salaam twende Isaka, twende Rusumo, then tuingie kwenda Kabanga, twende Msongati, then tuwe na spurs tuwe na branch ya kwenda Kigali. Miaka zaidi ya almost 30. Kwa ninachoweza kusema ni kwamba project hizi kubwa sio kama ujenzi wa barabara, kwamba mnaweza mkadecide mwaka huu mkaweka kwenye budget, mwaka kesho mnaanza kujenga. Project kubwa zinachukua muda mrefu. Unapozungumzia bilioni 4, 5.6 ni pesa nyingi sana. Na kuna process kubwa ambayo inafanyika pale. Na ujue kwamba sio vitu vyote mnaweza mkifanya kwa mkupuo. Lazima kuwepo na phases kwamba mnaanza hiki, mnaanza hivi, na ndio tumekuwa tukifanya hivyo hata kwenye ujenzi wetu wa Central Corridor. Lakini kitu cha msingi, narudia tena, for the first time kwa mimi kukaa katika reli miaka 8 sasa, naona mkuu wa nchi mwenyewe anaenda kutafuta pesa kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kusini. Nafikiri that's a take home, na watu wa kusini naamini kwamba wangetaka kusikia hayo ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Sasa lingine, ndugu rafiki yangu Mbonyo Godfrey anasema bwana, hizi habari nyingi sana, lakini unajua watu wanaotaka wapande treni. Sasa ni nini hasa tunakwama wapi? Kitu ambacho naweza nikwambia ndugu zangu ni kwamba ujenzi wa reli ya, na amezungumza amerefer zaidi Dar es Salaam Morogoro, almost we are done 100%. Kuna sehemu chache sana ambao nafikiri hata nyinyi mtakuwa mnaziona pale Vingunguti kulikuwa na kumalizia kwa ajili ya overpass. Nyerere kuna overpass ambazo ziko almost zaidi ya 95%, alafu na pale Banana ndio sehemu kubwa. Then kuna ujenzi wa kuingia bandarini ambao hautuzuii sisi kuanza operation za kutoka kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Kitu ambacho tumekuwa kimetusimamisha kwa muda ni kwa sababu tulikuwa hatujapata vichwa. Hilo tu. Sasa hii inaweza kuwa na maelezo mengi sana kwamba kwa nini vichwa vimechelewa, lakini tumekuwa na changamoto ya kutokupata kichwa cha treni kwa sababu unaweza kuwa na mabehewa nafikiri mnaona yako pale Pugu pale, tumepaki mengi tu zaidi ya 45 mapya yote yako hapo, lakini kichwa tulikuwa hatuna. For the first time nafikiri tumepata kichwa kimeingia kama wiki cha kwanza, wiki kama mbili zilizopita au wiki moja na iliyopita. Kwa sasa hivi mtaona kwamba kuna kitu kwanza, of course wanaoleta kichwa kwa sababu ni kichwa kipya, kuna testing ya kichwa chenyewe. Yaani kabla hawajatupa kile kichwa lazima kifanyie test. Wakifanyia test kwao kwa maana ya reli yao, na ujue reli sio zinafanana. Sio huyu jamaa anapiga piga maneno sana. Reli ya kule unaweza kuwa gradient yake pengine ruhusu kwenda mpaka kilomita 300 na, lakini reli yetu gradient yetu ni 1.6. Kwa ni lazima afanye testing kwanza hapa kujihakikishia kile kichwa kinaenda kilomita 160 kwa saa. Na tutawaita waandishi wa habari mshuhudie hilo. Kwa sababu itakuwa ni habari nyingine tena. Kwa kuna testing ya kichwa chenyewe, lakini baada ya hapo kwa wataalamu walivyoniambia ni kwamba kuna tulishafanya zero testing. Kuna wasema zero level. Zero level. Zero level tulifanyia kile kichwa kile ambao kilileta gumzo kidogo chekundu kile cha mkandarasi. Lakini kwa ujio wa kichwa chetu kipya kuna kitu inaitwa on board equipments. On board equipment ni equipment ambazo zinakuwezesha driver kuconnect na control room, kwa anaweza na kuweza kuiona ile treni mnapopita kule. Kama ambao mlibahatika waandishi wa habari kutembelea kule, mlikuta kuna vitu tumeweka vigadgets chini, inapokuwa inapita train na pick signal, kwa mnaweza mkaliallocate real time kwamba sasa hivi iko Soga, sasa hivi iko Pwani, sasa hivi iko Morogoro. Sasa kwa kichwa kilichokuja hiki kinaweza ikafanya testing zote. Kwa hiyo tutakuwa na level 1 test, alafu na level 2, level 2. Sasa haya ni mambo ya kitaalamu kidogo, tukielezea kwa ndani inaweza ikawa confusing. Lakini tuna level 1, tuna level 2 testing. Level 2 ndio mnafikia kwenye peak kwa maana ya 160 kilomita kwa saa. Sasa Nafikiri nimejibu kiasi gani, kwa nini tumechelewa, na huku kwa ndugu yangu Monyo. Basi niishie hapo, unless kama kuna nyingine nita address. Asanteni sana.
Asanteni sana. Nadhani maswali yamejibiwa vizuri sana. Kuna mtu ana swali la ziada kwani? Suleiman. Haya, kiduchu. Naam. Ngoja ngoja upewe mic. Chukua mic, hawajakusikia viongozi.
Katika maelezo yako mwanzo ulisema kuna dola bilioni 535 Saudia kwa nchi za Afrika. Tanzania tunapata kiasi gani katika hizo dola?
Mheshimiwa Waziri atajibu.
Asante sana, tunakushukuru Suleiman, so inquisitive. Hongera. Pledge ya Saudia kwa Afrika ni hizo fedha ambazo ni karibu dola milioni 500. Sasa hizi zinakuwa zinakwenda kwa miradi, na kama mkurugenzi Zuhura tumefuatilia vizuri kwa mwanzo, sisi tumekuwa na mashirikiano kama Tanzania katika maeneo mbalimbali ya mashirikiano kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, kwenye masuala ya elimu. Sasa hizi fedha zimekuwa allocated, inategemea kila nchi inapopeleka miradi yake na prosesi zake zinakuwa zinafanyika. Kwa mfano, tulipokwenda tumetia saini mradi huu wa umeme dola milioni 13, bilioni kama 32. Lakini kwa upande wa Zanzibar kwa mfano sasa hivi Saudia tunashirikiana nao katika ujenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, hospitali ya rufaa ambapo wame allocate dola milioni 10.5, wanashirikiana pamoja na wengine, na kulikuwa kuna miradi mingine ya miundombinu kwa upande wa Tanzania pamoja na Zanzibar. Kwa hivyo ile inakuwa ni framework, ni blanket, inategemea sasa processes za kuweza kufanya na wao kuweza kuspeed up zile disbursement zinazoendelea. Kwa hivyo inakuwa ni sio jambo ambalo tunasema Tanzania itapata milioni mia ngapi, hapana, inategemea na mradi na approval process, na wao ndio wanakuwa wana disburse fedha kama hizo. Kwa hivyo ile allocation ilikuwa ni ya Afrika, na sisi kama Tanzania tunakuwa tuna process zetu za kuweza kuomba zile fedha na tukashirikiana nao kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Waziri. Naomba sasa kwa kumalizia, tunaomba nimkaribishe Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Chande azungumze machache, halafu vile vile nitamkaribisha Bwana John Mathew Mnali ambaye ametoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana mkurugenzi wa habari na mawasiliano, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kakaangu Abdallah Ulega, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango kule Zanzibar, dadangu Sada, waheshimiwa mabalozi, maana nao huku na huku, waheshimiwa mabalozi, wataalamu wetu, wakurugenzi wakuu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo mheshimiwa mawaziri hapa nikasema, jamani, hapa hakuna makofi hata kama mtu amejibu vizuri. Sasa au manake si ni jambo la furaha, so au ndo waandishi Bi Zuhura hampongezi akiwa basi nachokoza tu na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, lakini pili kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ambaye Mungu amemjalia kipaji na uwezo mkubwa sana wa kutafsiri kwa vitendo zile sera ambazo ziko kwenye makaratasi, kwenye makabati yetu na kuzileta kwenye vitendo. Na ushahidi wa hili ni mnavyoona ziara zake na mafanikio makubwa ambayo tunayapata nchini Tanzania. Mpaka baadhi ya nchi, amesema Mheshimiwa Waziri hapa, Wanajiuliza haya mafanikio yao kwa muda mfupi, Mheshimiwa Rais, tunaomba tujue siri ya, kuna siri gani? Hii ni kwa sababu tu ya uwezo mkubwa wa kutafsiri sera kwa vitendo. Nyinyi wote ni mashahidi. Na Mheshimiwa Rais ni muumini yeye ya kufuata maneno ya wahenga Waswahili walikuwa wanasema, mimi nitaongea vile vile ilivyo, enuka utende, mtu lake hatendewa daima. Nadhani Waswahili wenzangu mnanielewa. Yaani yeye ni muumini wa kunyanyuka, mnamuona tunanyanyuka, tunaenda kufanya yale ya kwetu kwa maslahi ya taifa hili bila kutuma mtu. Ndio tunasema kuni ya masika eti hatumwi mtoto. Ndio mara nyingi mara zote anakuwa front, anakuwa mbele kabisa. Na wamezungumza hapa mawaziri kwamba tulipokuwa kwenye boardroom wanatoa reference ya kinara wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake ambao umetukuka. Mimi nimeambiwa nije nitoe salamu tu, lakini nizungumze mafanikio mengi ambayo yalipatikana katika ziara hii ya Morocco na kule Saudia, ila nitazungumza machache kama mawili tu. Moja, Tanzania tumepata jukwaa sahihi la kutangaza fursa ya uwekezaji nchini Tanzania. Tulikuwa tunahitaji majukwaa kama haya, lakini tulipata jukwaa sahihi tukaweza kutangaza fursa zetu za uwekezaji nchini Tanzania. Lakini la kufurahisha kabisa, wawekezaji walio wengi katika nchi hizo na nchi nyingine wameonyesha nia ya kuja Tanzania kuwekeza katika sekta tofauti tofauti. Mwisho kabisa, mimi niwahakikishie kwamba zile fedha ambazo zimepatikana na hizi ambazo tunatarajia kuzipata zitatumika kwa ufanisi, kwa usahihi na kwa thamani ya fedha halisi. Na niwahakikishie kwamba ambaye ataenda kinyume na taratibu hizo, basi fedha hizi zitamtokea puani. Assalamu alaikum.
Shukran sana Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Bwana Hamad, Mheshimiwa Hamad Chande. Naomba sasa nimkaribishe Bwana John Mathew Mnali ambaye ni mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Masuala yote haya yako chini yao. Karibu sana.
Asante. Mkurugenzi wa Mawasiliano Ikulu, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa taasisi, mabalozi pamoja na waandishi wa habari. Awali ya yote na sisi kama Kituo cha Uwekezaji tunachukua fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kutushirikisha katika kipindi hiki ambacho tunaweza tukatoa mrejesho wa ziara za Mheshimiwa Rais nje ya nchi. Kabla kwa sababu muda wenyewe mfupi niliopewa, lakini kabla sijazungumza hayo machache niliyotaka nizungumze, ningependa tu kwamba ni share au niwashirikishe waandishi wa habari mlioko hapa kwamba swala la uwekezaji, swala la uvutiaji uwekezaji duniani, kila nchi ina taratibu na strategy zake za kuvutia uwekezaji. Na ukisoma taarifa mbalimbali za movement za mitaji duniani au mwenendo wa miradi ya uwekezaji duniani, utaona kwamba mitaji mingi ya uwekezaji duniani inatoka nchi zilizoendelea inaenda kwenye nchi zilizoendelea. Kwa hiyo mitaji ile ambayo inakuja kwenye nchi hizi za dunia ya tatu kama za kwetu ni michache. Na kila nchi iliyoko kwenye dunia ya tatu, kila nchi inagombea kuhakikisha kwamba mitaji hiyo inaenda nchini kwake. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba swala la kutafuta wawekezaji ni swala la ushindani. Na hatuwezi kutafuta wawekezaji tukiwa tumejifungia tu tumekaa. Kwa hiyo swala la kutoka nje, kushiriki kwenye makongamano mbalimbali, kufanya ziara maalum kama hizi ambazo Mheshimiwa Rais anatusaidia kuzifanya ni eneo muhimu ambalo Kituo cha Uwekezaji na taasisi zingine za serikali ambazo zinatafuta miradi ya uwekezaji tunapata kwa urahisi kukutana na wawekezaji na wale wawekezaji wanaonyesha nia ya kuwekeza nchini kwetu. Kwa hiyo hili ni kupitia juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, kwa kweli sisi kama Kituo cha Uwekezaji kwa upande wetu tumeona kukiwa na ongezeko kubwa la miradi ambayo inasajiliwa na Kituo cha Uwekezaji. Na miradi hiyo labda tu nitoe kwa mfano, kwa kipindi cha mwezi Julai mpaka Septemba mwaka huu Tumeweza kufanikiwa kuandikisha miradi 137. Sasa ukilinganisha kwa kipindi hiki kwa mwaka jana tulikuwa na miradi 82. Sasa hii miradi 137 ambayo tumeandikisha kipindi hiki itaweza kuzalisha ajira zipatazo kama 86,900 ukilinganisha na mwaka jana ambapo kwa ajira kutokana na miradi ile itakuwa kama 12,000. Kwa hiyo sasa kadiri ya Mheshimiwa Rais anavyotoka nje na kutupatia sisi fursa, platform ya kuweza kukutana na kampuni mbalimbali, inaturahisishia hata tunapofanya ziara zetu za kitaasisi sasa kuweza kufanya follow up yale maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais alipita, tunapofuatilia inakuwa rahisi sisi kupokelewa na kukubalika na kuweza kuwashawishi wawekezaji kuja nchini. Sasa hii pia inaendana sambamba na juhudi ambazo serikali tayari imeshafanya kwenye marekebisho ya sheria yetu ya uwekezaji. Kama mnavyofahamu kwamba kiwango cha chini cha uwekezaji kwa Watanzania kimeshushwa. Kwa hiyo Watanzania wengi nao wanapata fursa ya kuingia na kushiriki kwenye uwekezaji kwa moja kwa moja kama Watanzania au kwa kushirikiana na wawekezaji wageni wanaokuja. Kwa hiyo utaona kuwa hata ule mwenendo wa ukuaji wa ushiriki wa Tanzania nao umekuwa mpaka sasa hivi kwa kipindi hiki tulichozungumzia cha Julai mpaka Septemba imefikia asilimia 49. Yaani ukiachia ile miradi ya ubia kati ya wageni na Watanzania. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba ongezeko hili la miradi pia itasababisha pia hata kwenye sekta zingine pia kuweza kukua zaidi. Lakini jambo jingine pia kupitia maboresho ya sheria ambayo yamefanywa ni kwamba miradi ya upanuzi na ukarabati. Sasa hivi mwekezaji yoyote ambaye tayari ana uwekezaji wake aliofanya na anataka kujiandikisha na cheti cha uwekezaji ili aweze kupata unafuu ule wa vivutio vya uwekezaji, kupitia maboresho ya sheria ambayo yameshafanyika, mwekezaji huyo sasa hivi kwa sheria sasa hivi anaruhusiwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumeweza sasa kuona pia ongezeko la miradi ya ukarabati na upanuzi kwa ile ya miradi ya uwekezaji ambayo ipo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba ziara hizi pamoja na wale wawekezaji ambao wamejitokeza kule Saudi Arabia, sisi kama kituo cha uwekezaji tutafanya kazi kwa ukaribu na Mheshimiwa Waziri ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wawekezaji basi wanapata usaidizi katika kupata vibali na leseni zote wanazozihitaji ili uwekezaji wao uweze kufanyika na tuweze kunufaika kutokana na ajira pamoja na kodi mbalimbali ambazo zitatokana na hiyo miradi. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana kwa kupewa fursa hii. Asanteni.
Shukran sana, na nadhani mpaka hapo tumefika mwisho wa mkutano wetu huu. Naamini kabisa waandishi wa habari mmepata taarifa nyingi, mifugo imeelezwa kwa mapana yake, swala la bandari ya Mangapwani Zanzibar, fursa za wafanyakazi wa ndani Mashariki ya Kati huko vile vile imefafanuliwa vizuri tu, reli ambayo ni mradi mkubwa sana na umuhimu wa uwekezaji. Narudia tu kwamba hapo wageni wetu ambao walikuwa hapa jukwaa kuu ni Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega, Waziri wa Fedha Zanzibar Mheshimiwa Saada Mkuya, Naibu Waziri wa Fedha na Mpango Mheshimiwa Hamad Chande, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC Bwana Masanja Kadogosa. Pia tulikuwa naye Mkurugenzi wa Uhamasishaji Uwekezaji Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Bwana John Mathew Mnali na Balozi Abdallah Kilima, Mkurugenzi wa Mashariki ya Kati. Nashukuru sana na karibuni tena.